Now, right about now, ladies and gentlemen.
Yes, sir.
Yani sijui nitaintroduce aje huyu msanii because he's the greatest artist actually when it comes to love songs.
Ehe.
Kwanza akikuimbia msi una fall in love. Kwanza wa kugongewa unaacha kugonga. Unaacha kugonga roho safi sana sana, I say.
Eh?
But in the meantime, ladies and gentlemen, ndani ya studioni tuko na msanii amazing tena sana ambaye anajulikana kama Klones Melody.
Ehe.
Ni Melody.
Yes, Clones Melody.
Klones Melody.
Yeah.
Ehe, Klones Melody. Na pia kuna jina lako ambalo nilikuwa nimeona ni David.
Kabisa. David, hiyo sasa hii ni ID.
Aki mamangu.
Hiyo sasa ni ID.
Ehe, uko aje baba yao?
Niko salama.
Ehe, nimekumiss.
Na mimi nimekumiss sana sana sana.
Karibu tena sana ndani ya Konnect. Watu walikuwa nakusubiria tena sana juu maswali yanaulizwa huku Facebook. Sijui ama leo utatorokea wapi. Juu ni maswali makali tena sana.
Itabidi. Itabidi wacha niulizwe sasa hizo nizijibu.
But life so far imekuwaje, inakupelekaje muziki?
Life iko poa, mziki iko poa. Ndo tuna push push, tunatarajia festive season to enjoy.
Mjibambe kabisa.
Tujibambe kabisa.
Uanguke nayo.
Tuanguke nayo.
Ehe.
Tukunywe tusahau kugongewa. Wale watu wenye tuligongewa tusijaribu kusahau.
Kwanza tukianza na hiyo story ya kugongewa, ulitoa EP actually.
Najita wasichana.
Na ni ya wasichana.
Ehe.
So sijui kwa I know
Na umetaja wasichana pale.
Kabisa.
Ngoma kama sijui ni tano.
wasichana peke yake.
Kuna Karo, Njeri, alafu kuna
Wasichana tupu. Kuna Karo, kuna Njeri, kuna Akothee,
Kuna Akothee.
ehe.
kuna Waithera.
Ehe. Nilikuwa nimeangalia vizuri sana. Naenda kuangalia wimbo naona hizi zote ni majina za wasichana.
Na kuna
Ni wasichana peke yake.
Eh.
Mbona uliamua EP ikuwe ya mababy girls?
Mi mostly naimbanga love songs, lakini niliamua tu sasa niimbe experiences zangu, na so far ni wasichana ndo wamenitenda, wanaume hawajanitenda sana.
So hao watu umetaja kina Karo.
Kina Karo.
Watu wamekutenda.
Inaonekana Njeri alikuumiza sana kwanza hiyo ngoma.
Hey, Njeri, lakini ya Njeri naye ilikuwa love song.
Ehe.
Njeri naye alinishika sana.
Ehe.
Ah, aya Karo.
Ehe. Karo sasa alikuwa tu gold digger tu, wale ratchet. Acha nasema gold digger, acha niseme ratchet.
Ehe.
Ehe.
Alikuwa na kila mtu.
Aha, kuna
Tunagongewa sana. Kuna Waithera, Waithera pia alifuata huyo.
ehe.
Ni kunisumbua tu.
Kuna Akothee pia. Na kwanza actually watu walikuwa wanauliza ya kwamba kuhusiana na story na Akothee.
Kuna Akothee.
Walikuwa wanauliza ulikuwa unamwimbia Akothee mmoja the Kenyan artist ama ni jina lingine tu?
Ni jina lingine tu. Actually story ya Akothee ni story ya maybe mmeita msichana inaitwaje family get together.
Aha.
Lakini sasa mjapatana, naomba tupatane kwa gate. Unajua si ufanyanga hizo saa zingine. Unapata ametokea amepiga mini, amevaa.
Hey, hey.
Sasa wazazi wanajiuliza, hey, na huyu demu yako hata ogopi wazazi. So sikuimbewa Akothee, ni ile tu nilifeel jina Akothee ni catchy, alafu inaendana na msichana ajali.
Ni kachi.
Unajua Akothee ajalingi.
Bedha Akothee doesn't care.
So boss lady.
Akothee boss lady ajalingi, so
Ah, ya jali.
Yule actually ni boss lady.
Eh.
Lakini sasa kuna ngoma mingi ambazo umetoa, lakini ambayo ili ni catch attention tena sana ni hii EP yako ya wasichana.
Yeah. EP ya wasichana,
Apart from unasema kwamba mademu wengi tena sana wamekuhurt.
Wamenihurt.
Is there something more to it?
Yeah, like in terms of
Music sasa.
music.
Juu kurelease EP ambayo inajulikana kama Wasichana, it is a very unique thing.
Yeah, ni unique. Actually ni unique kwangu juu hizo ni personal stories. Nimejaribu tu, ni ile tu sasa siwezi wataja juu nisiwachome pia jina zao za ukweli.
Ah.
Lakini ni real. Some of the issues ni issues sana sana zimenikaba na mimi sasa sijuangi kuambia msichana acha sasa leo ni unajua umekuwa ukinifanyia hivi hivi hivi. Naonanga nikaa namsumbua. Sasa sijui kusimp.
In short hujui kusimp. Ai.
So naandikanga tu ngoma, ukinihurt wewe jua utajisikia.
Lazima utajisikia.
Ukinihurt utajisikia. So kusimp ngumu, lakini kujisikia.
Itakuwa tatizo tena sana. Wadau, tuko naye msanii amazing tena sana ndani ya studioni, anajulikana kama Klones Melody ambaye amefanya ngoma kadha wa kadha.
Yeah.
Kwanza ngoma ambayo watu wengi wanakuifahamu nayo ni ile ngoma ambayo ulitoa na Willy Paul.
Odi Love.
Odi Love.
Na Atoti.
DJ kuna hiyo ngoma kweli?
Na Atoti.
Na Atoti.
Yeah.
DJ Buto kwa ngoma kidogo ndo watu wamkumbuke vizuri tena sana. That was the most amazing ngoma ambayo ulitoa. But hata mimi hapo ndo nilikujulianga Na hiyo ngoma.
Watu wengi walinijua na hiyo.
And actually even the voices, kwanza walikuwa wanasema kwamba hadi umemoutshine Pozze kwa hiyo ngoma. Vitu stories mingi.
Watu unajua hatuwezi kosa kuongea. Hawezi niambia tu we ni mkali, lazima aseme tu umeoutshine Pozze. But yeah.
Lakini on your end ni ukweli ulikuwa umemoutshine?
Mi na feel kila mtu aliweka tu taste yake, lakini mi ni mkali, acha nisiseme mi ni mkali. Ile tu sasa sitaki kujicompare na yeye, but pia ali come through.
Alright, acha tusikize ngoma ya Odi Love itukumbushe Klones Melody. Sheri, wewe nakwambia kwamba unamaliza our baby boys out here. Karibuni tena sana ndani ya Connect. Langu jina ni Jitabi Suleiman on the one and twos.
DJ Genius Ponda Mix.
Yeah, man. Tuko na msanii amazing tena sana ndani ya mjengo, anajulikana kama Klones Melody ambaye alihit kutokana na ile ngoma ya Odi Love. Hey, Odi, Odi, hey, hey, Odi Love.
Odi Love.
Nilikuwa nataka tupige naye story hapa studioni. Atuambie pia, by the way, do you have any nitasemaje? Any comeback na Willy Paul?
Okay, tulirecord mangoma mingi nyingi sana, ni ile acha niseme tu right time ikifika kuzirelease, yeah, we will.
So bado unafanya kazi na Willy Paul?
Sai niko kivyangu, niko na timu yangu inajiita Melonation wenye tunashikiliana nao, but haimaanishi we're still in talking terms na Willy. Tulipatana tukaresolve mambo yetu. Yeah, tuko sawa, watu ni wakubwa industry, unajua mnapatana tu, so hauwezi beba nini milele, but yeah.
Maana actually watu walikuwa wanasema kwamba ni kama mlikuwa na beef na Willy Paul, wengine wanasema kwamba hapana, mli separated in good terms. Sasa bora nataka leo tuambie, waambie your fans ni nini kilikuwa na nini ili happen.
Ya hiyo siku sasa. Okay, number one tuseme kwanza ya kwanza ni nini zangu tu, plan zangu. Kuna zile nini nilikuwa nimejiwekea ya period, nikisema hii kwa hii period of time nafaa kuwa nimeachieve hii. So nilipata kama before hiyo time iishe, nikijiweigh naona yenyewe nimekaa hivi vyote sija manage hii milestone sijavuka, nikaona nijaribu pia ni nini kivyangu, though ni talks nimekuwa nikijiambia zile vitu nakanga, unajiambia nataka nifanye hivi hivi. But on that day kulikuwa na ka misunderstanding tu kidogo. Sasa hiyo ilikuwa catalyst, hiyo ilichangia pia, nikaona I think basi imefika time ni Niondoke.
Uondoke.
But haikuwa kitu mbaya hivyo tu, ni niseme kikazi ndio ilifanya sana sana tutoke, alafu catalyst tu ile misunderstanding, mmekosana kidogo, nikaona acha nichukue basi advantage ya hiyo nifanye hivi nitoke, but sikutoka in bad terms ama juu bado tulitafutana tu.
Na bado mko sawa hadi sasa hivi?
Tuko sawa, ni rafiki yangu, nadhani mi ni rafiki yake.
Lakini ukicompare wakati unafanya kazi kivyako na wakati ulikuwa pale Saldido, ni gani unaona ambayo iko sawa?
Mi napenda nikiwa kivyangu sana. Sana. So naona sasa nafanya mambo yangu. Najua mziki inakuanga, unajua ukiwa kwa lebo, lebo ni poa kwa sababu pia acha niseme si mbaya, lebo si mbaya. Ni poa kwa sababu kuna vitu hujui, we unaambiwanga tu amka kesho kuna shoot, enda studio, so hujui hizo struggles, but ukiwa peke yako una have ku experience the struggles. Unapitia hizo shida, unajua shida kama hii kwa industry ikitokea, najua. Alafu pia ukiwa peke yako unajua uko peke yako, unajituma, so wale watu napatana nao, kama sasa leo nimepatana na DJ Genius for the first time, unaona, so hiyo already ni link nimejiundia kama mimi, so na enjoy hiyo more kushinda ile ukiwa So yeah, nimekuwa nikifurahi sana nikiwa peke yangu.
Kushinda ile. Ai, Genius, Genius. Genius, mbona unafanya mkono hivi ni kama hata unafurahia kwa peke yako?
Unajua kile anasema ni experience mzuri at least. Unajituma. Unajua umezoea kila kitu kuambiwa on the table. Umeambiwa leo tuko na session. Una need kufanya hizi vocals. Yaani umezoea kupangiwa kazi. The moment unatokaga uko peke yako unakuwa frustrated in a way that au unashindwa kuwa utaanzia wapi, and that's why artist wengi hupotea. Unashindwa mtu alitoka kwa record label fulani akadisappear, unashindwa kuliendaje?
Ni kweli.
Juu wako amezoea hizo struggle, wako anajua na need kuspend time yote kwa studio venye yeye anasema. Una need kutafuta beats, una need kutafuta collabos.
Nakwambia.
Umeelewa?
Nakwambia.
So unakaa hivi na Naona at least yeye amefunguka ko, kumbe ni kujituma.
Sasa uko sawa.
Kunaendanga hivi, eh.
Kunaendanga hivyo.
Eh.
Lakini Melody, tulikuwa na Jovial hapa studioni last time na akasema kwamba yeye kama kuna kitu ambacho anachukia tena sana ni kufanya collab na wasanii. Do you support that statement? Is it bad sasa hivi kwa wasanii wa Kenya kufanya collab na each other, ama unaona kufanya collaboration na wasanii inaweza angusha msanii mwingine?
Mi sidhani kama inaweza angusha kwa sababu usanii ni kama, acha nitasemaje, usanii of course, okay, ukizoea kufanya peke yako, there's your own style. Kila msanii ako unique in their own style. So kuna kama tuseme mimi hata kaa sijui there's a nini mi nitalai on, ama Willy Paul kuna venye ataimba, mnajua Bahati yani mama mshajua ako hivyo.
Akilialia.
Lakini akifanya collabo na mtu kuna different taste anaongeza.
Ehe.
So siwezi support ati kufanya ngoma na wasanii wengine ni mbaya. Ni mzuri kwa sababu you get to experience pia nini ya msee ako aje.
Ehe.
The same way utapatana leo ukienda show ni poa, unapatana music different tofauti kama DJ inaleta different taste.
Tofauti tofauti.
So siwezi support hiyo. But pia inategemea kama yeye ni mkubwa, maybe anaona akifanya na mtu mdogo inamrudisha chini, sema hiyo. But mi ngoma mzuri ni mzuri, haijalishi kama msanii ni mdogo ama uko na brand kubwa, at the end of the day ni kazi ni mzuri.
Ehe. Ama ni mkubwa.
Yeah, so yeah.
You're a songwriter.
Yeah.
Ai, producer, artist.
Artist.
Kwanza unakaa fashionista. Juu leo vile umevalia ni kama unakaa tu fashionista tu fulani.
Nikwambia. Nikwambia kwanza hizi dini, wangejua ningekuwa
Wangejua
radio tunafaa tutengeneze ka screen kadogo hapo.
Iko wanakuona live pale
kako.
Oh, wananiona live?
kwa Radio Maisha site.
Eh.
Ah, mnaweza ona hii kitu.
Ini hii nayo ni kali.
Hii naye ni kali, wasinisome.
We're doing visual.
So unajua dread ukiwa nayo unasimamishwa na makarao sana.
I know, by the way.
Sasa labda hii wanaweza nisamehea.
Watakusamea. Lakini sasa unaweza manage aje hizo vitu zote?
Seme
Sasa hivi tumekuwa tupiga story, unatuambia kwamba umetoka studio 5.
Yeah, 5:30 leo.
So how do you manage kufanya mambo na songwriter, kukuwa songwriter, kukuwa bado msanii?
Yeah. Na feel okay. Hiyo sioni kama ni hiyo si ngumu kwanza hizo kwa sababu unaona zinapelekana. Unajua songwriter na usanii ni but mi ni songwriter ndio, lakini si nimekawia kuandikiana sana. I only do it when it's necessary. Alafu pia nikijua client atadeliver, jua kunanga kitu inaniwasha kama niandike a good song nikipea mtu najua ata deliver, hata kaa unalipa how much ama hata kaa tunasikizana aje. Cha muhimu kwanza nijue kama unaweza ama utanini your best.
Cha muhimu si pesa.
Pesa muhimu, lakini hakuna haja unipee milioni alafu nisikie kazi yangu ina sound vibaya kila siku nikisikia inaniuma.
Ehe.
So at the end of the day pia ni msanii kama yeye mwenyewe anaweza.
Kwa hivyo ngoma zako wewe ndio unajiandikia ama kuna mtu ambaye anakuandikia?
Yeah, mi najiandikia ngoma zangu.
Ah.
But si mind, kuna zile zenye niko na watu wangu, my friends, kama I have rafiki yangu anaitwa Ele Vibes. Pia ni songwriter mkali. Pole pole.
Ni baby girl kwanza tutakuja kwa hiyo ringtone.
So nini, si mbaya kuchange ideas though mostly najifanyia, but at times unaweza kuwa umefanya sana, umejisikiza sana, unaweza taka kujua nini ya mtu mwingine, unaenda kwa your fellow songwriters unawambia unasikiaje. Yeah, so najaribu kupea pia wengine credit, si mi peke yangu.
Credits pia.
Yeah.
Lakini wakati unaandika a song, do you write it because of nitasemaje, because of love emotions ama kitu umepitia kwa love ama past relationship zako?
Mostly zangu sasa naandika na experiences zangu kivyangu mostly ndio zinani inspire sana na pia za watu, kwa sababu kuna ngoma zangu zingine unasikia sijui, oh, we ni bibi yangu nini, mi sijaoa bado, so sio si experience yangu.
Uko sure hujaoa?
Ah, bado.
Are you sure?
I am sure.
Sababu hapa nikiangalia mimi Instagram yako, by the way, vile umeshika huyu msichana, cheki tu vile ameshika udem.
Sai Mgani? Ah.
Genius ha. Genius, hebu hata wewe niambie jamani.
Ah.
Ebu look at that photo.
By the way, explain 20 marks.
How can you be single? Explain 20.
Kushika, si unajua kwa music videos tunashika, tunawaibeba, tunawainua.
Aha.
5 days ago.
Lakini
Amemshika mahali.
5 days ago.
Ni 5 days. Hata si one year ago.
Hata si 5 days ago.
5 days ago.
Anakataliwa live live.
Ama ni kuna video inatoka mpya.
Sasa tunaona hiyo ni video. Wacha sasa imebidi sana nitoboe. Ndo potential wasinini huko nje.
Maana
But ni videos. Unajua usanii sasa iko na mambo
Msanii kuna mambo mingi.
usanii kuna mambo mengi actually.
mingi.
Alright, lakini before tuendelee na story hapa naona inashika shika moto. Tuende kwanza kwa yajayo, alafu tukirudi utatupigia simu kwenye 0719012700. Kwanza najua mnawashwa na Melody. Kwanza hiyo picha ambayo ameweka hapo nimeitoa Facebook, watu wameitag. Wanasema kwani hiyo picha jamani, kwani ashatoka soko na hata asemi? Yaani kama unajua unaendelea kulialia na mapenzi, enda pale usikize ngoma ya Melody ambaye anasema kwamba siku moja utafanikiwa na mapenzi. Hiyo ngoma inaitwaje?
Yeah. Naitwa Karo.
Huyu ndio Karo.
Huo ndo Karo sasa.
Huyu ndio Karo.
Karo anakupeleka mbio mbio, teke teke.
Yeah, yani. Speed naye relationship speed ni deadly deadly.
Ni deadly deadly. Lakini utemu umekuwa kwa hii industry yote ya usanii, umewahi regret anything so far?
No.
Nothing.
Nothing. Yani hata sijai regret.
Hata like umekuwa just comfortable.
Hata wale wananitesa napendanga hizo kunitesa juu. Juu sasa hizo ndo zinani build.
Hata kama ni akina Karo.
Unajua hizo ndo zinafanya next time sasa mwingine akikuja. Sasa after hawa wasichana watano sidhani kuna mwingine anaweza nisumbua ati.
So EP next to expect kitu tofauti.
Yeah. Yeah, kitu tofauti sasa.
Si tena mambo na mapenzi.
Sasa kulia, kulia, acha nitulie sasa.
Lakini sasa unajua ukiacha kulia, okay. Sawa.
Yeah.
Ilikuwa nisema ukiacha kulia na Baha sasa atabaki peke yake.
Hapo inabidi za tuache hapo kidogo. Hata yeye siku hizi ameacha kulia.
By the way,
Siku hizi ameacha kulia.
Ali sana kama kitambo.
Ali sana kaa kitambo. Siku hizi ana flex, anaonyesha venye walitoka sijui Rongai wakikunywa strungi. Yaani siku hizi anawaambia sasa maisha ni mzuri.
Ako sawa. Lakini nikikurudisha tena nyuma kidogo kwake Miss P, kuna ngoma ambayo uliitoa nayo na it was so amazing.
Miss P, yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi bado nikiangalia Miss P kidogo sikuoni na yeye. Is there something wrong ama ni ile tu mliamua kila mtu aende kivyake?
Yeah. After hiyo mziki tulikawiana sana juu sasa Miss P pia alienda akaanza kazi yake. So alienda shule akamaliza shule, so I guess sahii ana work ama maybe ndina keep busy ama bado ni personal decision yake ameamua maybe I take a break, I don't know, yeye ndio anaweza sema. But yeah, hiyo kushikana yeye kufanya vitu zake, alafu pia mimi unajua tukiwa Saldido tulikuwa tunapatana kwa sana. Alafu after tutoke kuna then unajua ndo alitoka wa kwanza, so kulikuwa na ile kitu tunashare.
Oh, alitoka alafu
Alitoka then mi nikakuja nikatoka. So kuna hizo nini tulikuwa tunashare, so ilifanya tukapatana tukasema why not. So saa hii kashikana, mi nikashikana.
Vipi?
Yeah.
Hello Radio Maisha, King Kali.
Vipi kita hapa?
Niko poa baba yao, msanii ndio huyo hapo, hebu muongeleshe.
Coach Melody.
Woza. Yeye ni aje?
Akwaje baba?
Niko fresh, niko fresh.
Mwana umelosti sana tangu utoke Saldido, kwani mambo yaliendaje mwana?
Saldido nimekuwa wewe ndo nifuatilii mzito bana.
Wewe ndo mfuatilii bana.
Nimekuwa nikitoa hata EP imetoka juzi.
Oti oti.
Mambo vipi Jitabi?
Fresh.
Poa sana.
Oti oti ule mpenzi kutoka hapa Kirinyaga sema ra.
Ra, msanii ndo huyo hapa sasa, hebu muongea na yeye.
Wapi msanii, mambo vipi?
Fresh fresh, ni aje ndugu yangu?
Poa sana msanii, napenda kazi yako. Kwanza hiyo kazi umefanya na Willy Paul, twende home nikute kenye. Hiyo nikute kenye.
Kabisa.
Alafu ningependa kuuliza swali.
Yeah, niulize.
Kando na Willy Paul, ungependa kufanya collab na msanii mgani mwingine
Hapa Kenya?
hapa Kenya?
Hapa Kenya ni wengi sana hapa. Hapa pande ya ningependa Otile Brown pia ningependa kufanya naye.
Otile Brown.
Hata wewe Oti Oti, Oti Oti kwanza wewe.
Hata wewe Oti kwanza wewe unakaa unaweza imba.
Nimepunguza sauti hapo kwa
We ati
ulikuwa mtight lakini
Ulikuwa mtight but ulikuwa mloose.
ulikuwa tight lakini
Tulikuwa tight, but ulikuwa mloose.
itabidi ni kulose.
Ikabidi ni kulose.
Aya, watu wanafikiria vitu zao lakini if you
If you know, you know.
If you know, you know.
know you know.
Hapo kuna maneno imechezwa ambayo inataka tafakari ya babu.
Lakini hizi lyrics zako, Melody, ni ay, okay, tulikuwa tight lakini
Yeah. Tulikuwa tight but ulikuwa mloose.
Hizi lyrics zako uko sure ni wewe unajiandikia? Basi your brain.
Najiandikia.
Unajua funny thing enough nimekuja kurealize mtu akiheartbreakiwa anakuwaga creative sana.
Mbaya.
Ukumbuke tukisema pia Harmonize akiheartbreakiwa ndio anatoaga ngoma moto moto.
But then Harmonize anakuwaga very creative.
Back to back, back to back, back to back.
So ni kama amekuinject, amekuinfect.
Unajua hiyo uchungu mtu anafikirianga hii channel wapi? Unaona?
Bas.
Wacha niweke tu kwa kazi. Sasa ndio unaonanga relationship imenichosha, wacha ni focus. Unaona?
Na mtu anadu vizuri, so I think mwanaume anafaa kuwa tu single.
Kuwa productive.
Kuwa productive.
Sikia kitu Genius anakuambia na unakubaliana naye.
Lakini sasa shida mwanaume ukiwa single utakuwa mgrumpy. Mwanaume mwenye hana mtu anakuanga tu na hasira tu.
Oh, no wonder.
Wenye endangi mechi wanakuwa tu na hasira.
Sasa mimi ndio mbona Genius anakujanga studio amebonda. Kumbe
Atokangi ball.
My lord.
Alafu apange ball.
I wonder.
I wonder.
Kenya nimeona kuna Arbantone, kuna Gengetone, kuna bongo, kuna hip hop, kuna nini na nini na nini.
Yeah.
Mbona ukaamua kuselect genre yako ya music?
Mi yangu ni okay. Mostly acha niseme Afropop na lie between huko sana sana. Mi naweza fanya all type of music ama genres, but kuna ile yenye mtu anaonanga hii naye anytime, venye Otile alisema hata mkimwamsha usiku mumpe zouk ataua.
Ako sawa.
So kuna ile yenye mtu anajuanga kwa genre zote ndio naweza fanya hii, lakini hii ndio inani favor. Yeah.
So wewe yoyote unaanguka nayo.
Mi naanguka nayo.
Basi next tupatie Arbantone bana.
Lazima si iko kuna jaba na njoti, kuna jaba na njoti pale.
Na kagenge. Achana na ile jaba na njoti. Jaba, ah.
Hakuna kuna jaba na njoti, lakini kuna zingine bado zinakuja.
Wadau wale wote ambao wanatusikiza ndani ya Connect, atupigie simu kwenye 0719 012 700. Ndani ya mjengo tuko naye Klones Melody.
Yeah.
Ae. Kwanza hiyo nini ya mwisho hiyo? Hiyo jina ya mwisho.
Yo.
Klones Melody. King Kali. Hello Radio Maisha.
Yes, vipi Jitabi?
Niko poa baba yao. Melody ndio huyo hapa ndani ya nyumba, hebu muongeleshe.
Klones, nakuulizaje?
Hey.
After hii EP sasa unapangia kufanya nini tena?
After EP sasa ni kutoa mangoma back to back zingine. But before EP kuna zile
Alafu tena kabla mwaka ishe baba, utaachia chupa ingine ama vipi?
Chupa hata sitamaliza wiki mbili. Hata sitamaliza wiki mbili niachilie chupa ingine.
Ama vipi bwana, dondosha twende nalo.
Kabisa, kabisa.
Alright. Hello Radio Maisha.
Hivyo.
Mambo vipi Jitabi?
Niko poa tena sana baba yao Ben. Hey.
Huyu ni Didarius kutoka Kapsabet.
Ehe.
Klones Melody, mambo vipi?
Fiti sana, poa sana ndugu yangu, ni aje?
Fiti sana. Kwanza nakubig up kwa kazi yako.
Nashukuru sana.
Alafu tu ningependa kuuliza swali moja. Na hii generation ya sasa, unadhani kwamba usanii inalipa? Muziki unalipa?
Usanii inalipa. Kwanza kwa generation ya sasa inalipa kwa sababu kuna so many aspects zimesaidia kama social media, kuna hizo TikTok, so kupatana na your fans ni rahisi kushinda kitambo.
Alright, acha tuchukue simu mbili za mwisho. Zungumza na Klones Melody Odech.
Yes, habari ya studio.
Poa sana, ni aje?
Poa sana Odech Opala huyu. Sasa msanii kazi njema, lakini sasa kuna wasanii wengine, kwa mfano kama unataka kuimba wimbo yake urudie venye wewe unafanya, unasikia ni kama anasema eti unaharibu ngoma yake. Kuna huyu Mkenya mwingine sitamtaja, lakini ukisikia anataka kusema eti unaharibu ngoma yake, kitu kama hiyo ikitokea huwa unaichukulia aje?
Kuharibu aje? Kufanya cover? Kufanya cover ya ngoma yake?
We unafanya tu mzuri venye huwa unafanya hivyo, lakini unapata kuna msanii anatokezea anasema ukifanya hivyo lazima eti anakukatiza sijui milioni 2 nini, vitu kama hizo nasikia ni kama unasielewa venye huwa zinakuwa.
Hiyo kivyangu mi siwezi nini, hiyo si mzuri kwa sababu mtu mwingine akifanya cover bado anasukuma ngoma yako kwa zake.
Lakini kuna wengine wenye huwa waelewi, wanaleta kitu kama mtafaruku.
Mtafaruku, mtafaruku.
Mtafaruku.
Hello Radio Maisha.
Wanasumbua.
Nakuaje Jitabi?
Niko poa Brenda. Nilijua tu lazima baby girl atapiga juu Melody yako ndani ya nyumba.
Kabisa.
Lazima nimpige nimpigie nimsalimie bana.
Ndio huyo hapo, ongea na yeye mama.
Msanii, Ni aje msanii?
Ni aje? Niko poa sana.
Ah, unapiga shughuli safi kabisa, big up.
Na enjoy. Asanti, sauti poa.
Ah, shukran. Shukran kabisa.
Amen.
Na hivyo ndo imeenda.
Amen.
Ukisikia Chalia amekwambia uko na sauti poa wakati mnaongea kwa simu, jamani.
Amen.
Wewe jua ushaenda. Lakini tuko na wasanii wengi tena sana magaldem. Ni msanii mgani kwa madem ambao unaona ya kwamba if we do a collab with this lady itaweza tena sana?
Anaweza penda kufanya sana na Tesla.
Tesla.
Naweza fanya na Tesla. Nikita, napenda Nikita.
Oh my goodness. Nikita Walai.
Kering.
Hadi nimeshtuka. Oh. I never saw that coming actually. Mukitoa ngoma na huyo dem.
Ah, ni huo kwanza ni ule ni stima.
Oh, I know. Alafu sasa ukiongeza niyo sauti yako na yake.
Itaweza chemistry studio.
Hata unaweza mwambia nipe namba.
Itabidi. Itabidi lazima before atoke studio anipe namba kwanza tuongee. Ile unawasiliana. Basi nipe namba ya manager.
Ah, namba ni yake anataka kupatia.
But kazi naye inaweza weza sana.
Inaweza weza kabisa. Na kwa machali?
Kwa machali? Kwa machali wa mtu akiambiwangwa hivyo ndio anaanza kufikiria nani nani. Nishaandikanga hadi list. Tunaweza taka kufanya. Naweza fanya na Ska, naweza penda Ska.
Mkardinali?
Napendanga vibe yake. Kuimba kuna ile vibes lakini nimefanya naye, lakini naweza taka kurudia naye, ni mbaya ule, stima.
Ni mkali.
Wa sahi ukiniambia hivyo nafikiria nitataja nani.
Ni wengi?
But ni wengi ukweli, kina Otile Brown wale walisha nini, kina Sean MMG, Godi tena, unajua hao ni watu wanakuja tena, na wamefika, hiyo ni new generation.
Kwanza Godi tena. Alright, sisi tunasepa zetu, ni awamu ya kuanguka nayo, awamu ya kufinish kumalo, lakini sasa before Melody atoke kwenye studioni, acha ni utoe swali moja hapa Facebook. Naona watu wananisumbua sumbua sana hapa Facebook. Hello Radio Maisha. Hello.
Huyo ni kiasi kutoka Nandi County.
Ehe.
Msalamie nini mwimbaji hapo hivi.
Nimesalimika kabisa.
Ni aje?
Niko poa.
Uko salama?
Niko salama vibaya sana.
Ako salama tena sana. Derek, hello Radio Maisha.
Yes, mambo vipi Jitabi?
Niko poa tena sana, niko naye Melody ndani ya studioni.
Ya msanii ako aje huko?
Msanii ametulia, msanii ana enjoy phone calls.
Tuna enjoy kazi yako baba.
Asanti sana, asanti sana, nashukuru.
Melody, eti msanii ana enjoy phone calls.
Si ndio? Ai, kitambo nilikuwa natamani nikuwe kwa redio wapigange simu. Hey, napenda kazi yako. Wakipiga yani hawajui venye wananifurahisha.
Walai.
Kwanza Wanandi.
Basi acha tuchukue ya mwisho juu ya hiyo story. Boni.
Hello.
Hello Radio Maisha.
Tony Chengui Tumere Kameka na basi muziki. Tony Chengui Tumere Kameka County. Kazi yako iko mzuri. Uko juu kama hii Kenya Kwanza ya Ruto hii.
We,
Boni anasema kwa Melody yako juu kama
kama economy ya Kenya Kwanza.
Hello Radio Maisha.
Hello.
Hey,
Msanii vipi?
Niko fresh, niko fresh.
Kakangu big up sana, mimi nakutambua sana.
Nashukuru sana.
Alright, thank you so much Radio Maisha kwa wale wote ambao wamezungumza na msanii ndani ya studio. Naona calls ni mingi actually, but tutamleta tena next time, alafu tutapata kusikiza yale maswali ambayo mko nayo pale. Klones, mimi nasema manze, thank you so much for coming through.
Thank you, thank you.
Mimi nataka kwanza kwa Vixen, kwa ngoma yako inakuja next.
Lazima. Lazima. Wewe si nishakwambia lazima.
Sasa Genius, mbona hatutaki kusmile? Ni nini sasa?
Genius Anatafuta pia Vixen.
Na naenda kwa Vixen.
Umeona kwa simu hapa ana enjoy.
Yo.
Yeah.
Umesema unataka kwa?
Vixen.
Okay, all the best.
Kwa ngoma yake.
All the best.
Thank you. Shake bam bam bam, shake bam bam.
Tawezana.
Kwanza hizo mimi nitawezana.
Unajua mimi nishaikuwa kwa ngoma moja ya Timi. But sijaichoka hiyo. Hakuna kazi ngumu kama hiyo. Unajua watu wanadhani kushoot video ni kitu rahisi sana.
Inakuanga Unarudia,
Eh? Unarudiaga cut after Ati ngojea hiyo shoot, sijui hiyo angle haikuwa mzuri.
unarudia.
Fanya hivi tuchukue take ingine.
Na unapewa 500. Alright, msanii anasepa zake. Sisi tunasema thank you so much for coming through.
Yes.
Acha God azidi kukubariki manze.
Yeah.
Nashukuru.
You actually, kazi unafanya, it is very amazing. You have a good voice actually.
Thank you so much.
Sauti yake iko poa sana.
Yeah.
But alikuja na our young brother pale.
Kuja na ndugu yangu anaogopa kusalimia watu.
Uwezi tusalimia? Oh my goodness. Yeah, that's why wanasemanga kwa kila familia actually watoto ni tofauti.
Sana.
Kuna yule mwahe mwahe ka Melody.
Kama Melody. Sana, sana.
Kuna mwenye ametulia kama brother yake, yeye hataki story. Yeye ameleta brother yake studio.
Behind the scenes.
Tukimaliza bro tuende home. Mimi sitaki story mingi.
Tuende home.
Okay. So watu wanakupataje kwenye social media? EP wataisikiaje?
EP wakienda YouTube kwanza, uandike Official Klones Melody, utaziona zote hapo. Nimedunga purple. Ukiona tu purple jua ni EP.
Ni hiyo.
Ehe. Alafu kwa streaming platform inategemea unapenda gani. Kama we ni wa Boomplay utapata hapo Official Klones Melody, all my songs, Spotify, Deezer, Apple Music, zote utapata kama Official Klones Melody. On IG ni clones_melody, TikTok clones_melody, hizo zote zingine, Twitter ni Klones Melody.
Jamani, watu wa Facebook wanataka namba, waambie aje ushatoka na Karo.
Kabisa kabisa.
Akothe.
Akothe, lakini kama jina yako haiko kwa list unaweza tuma, Unaweza tuma, inaweza kuwa na ngoma zingine.
Unaweza tuma ujumbe.